What you did last night.
Sio mimi ninaokumiliki. Pesa yangu ndio inakumiliki.
Leo ndo siku ya kumbukizi ya kifo cha mama.
Naona pako kimya. Mama hajarudi?
Hey, Dad, Mom! Hola, Jessica. Oh my God.
Karibu mwanangu.
Niachie.
Wewe mtoto.
Mama, kunywa maji. Kunywa maji mama, kunywa. Mama, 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 mama.
Baby, are you okay?
I mean, I'm okay, babe. Good babe.
Yeah, that's a check of 10 million T shillings. Yeah, that is a small money, baby. Worry out. When you came to Dubai, I give you more money. I give you more and more, you know. Yeah.
Oh, come on, baby. Baby, thank you.
Worry out, baby.
Oh, you're so sweet, baby.
Yeah, I'm out of the time, baby. I have a lot of some business meeting I have to attend right there.
Oh, okay.
Okay?
It's okay. Thank you.
Okay. Okay, bye. Bye, baby.
Okay, bye. Oh my God. Oh my God.
Kama mnavyojua ndugu zangu, tumefikia katika hatua za mwisho kabisa kuelekea katika uzinduzi wa albamu yangu, na nafikiri Mungu ametusaidia kwa kiasi kikubwa mpaka tumefika hapa na tumefanya juhudi za hali ya juu. Kikubwa ningependa tu leo tutumie muda huu kwa ajili ya kujikumbusha ile chorus ya wimbo wetu mpya ambao nadhani huu utaenda kwa ajili ya kupromote album. So nilitaka leo tu rehearsal bila vyombo nione kama vocals zimekaa sawa, na natumaini mko tayari. Are you guys ready? Excited au sio? Mwenyezi Mungu atutangulie. 1, 2, 3, go. Amenipa amani, amenipa furaha, amenipa zaidi ya nilichomba, amenipa faraja. Twende, amenipa amani. Sing it. Amenipa furaha, amenipa zaidi ya nilichomba, amenipa faraja. One more time, sing it. Amenipa amani, amenipa furaha, amenipa zaidi ya nilichomba, amenipa faraja. Aha. Woo!
Wako vizuri.
Vizuri.
Yeah, naona kila kitu kiko sawa.
Kabisa kabisa.
Safi sana. Sasa hakikisha kila kitu unaweka sawa. Ukumbi, medias, kila kitu uweke sawa. Sawa eh? Yeah. Nashukuru.
Asante sana mheshimiwa.
Asante sana.
Asante sana.
Haya. Asante sana vijana, naona mko vizuri kabisa. Yeah. Safi sana.
Bwana Yesu asifiwe. Mbarikiwe sana vijana wa Yesu.
Mwanamke una balaa. Yaani kama umezaliwa jana hivi.
Nipe changu niondoke.
Kwa hiyo lini tena?
Unanimiliki?
Sio mimi ninaokumiliki. Pesa yangu ndio inakumiliki. Nenda kamsalimie binti yako. Mwambie muda sio mrefu nakuletea posa.
Mina, amka. Tumeshinda beti, tumeshinda be. Jamani, nakuona maana Mina umechoka. Na ni lazima uchoke. Ilo pande nilopishana nalo hapo. Nikasema kama nakuona ulivyokuwa unashurutishwa ndugu yangu.
Umeacha Bere. Yaani kama nimetoka gym. Maana huyu bwana kama nimechukua roho yake. Yaani ilikuwa sebene sebene kweli.
Kwenye hizo kazi sina wasiwasi nawe, lakini usijali. Mimi leo nataka nikupeleke massage, nikupeleke spa, nikupeleke sehemu kando kando katengenezwe mwili. Huyo aliyokuchosha akikuona tena mpya kama nguo ya sikukuu.
Bere, mbona sikuelewi? Maana umekuja una furaha furaha, sikuelewi mwenzangu. Kwema huko?
Ai, utanielewa tu.
Eh?
Utanielewa. Girl, guess what? Guess what? Guess what?
Ah, jamani.
Bwana wangu yule Mwarabu wa Dubai. Mambo kwa ushahidi.
Mambo kwa ushahidi.
Mambo kwa ushahidi dada. Kanigaia pesa za Kitanzania. Shilingi milioni 10, cheki ya milioni 10.
E bwana we, dada yangu naiona. Yaani mwali wangu naiona, mambo kwa ushahidi.
Mambo kwa ushahidi.
Umeweza. Mimi ndo nataka haya mambo. Yaani mimi na jamani.
Okay. Tukapishana naye.
Beri, una nini? Eh? Una nini rafiki yangu? Hemka kwanza. Beri, umepatwa na nini?
Nimesahau Mina, leo ndo siku ya kumbukizi ya kifo cha mama. Na alinijia ndotoni lakini sikukumbuka.
No. Pole. Pole Beri.
Na Mina, unajua kwamba mi siku zozote zile ambazo zinakuwa ni siku kama ya leo ya kumbukiza kifo cha mama, Sikutani na mwanaume siku moja kabla. Lakini leo nawezaje kwenda kaburini ikiwa jana tu, kushinda jana hadi leo nimeshalala na wanaume wawili tofauti. Ni mchafu. Mwili wangu ni mchafu, siwezi hata kukaribia kaburi la mama.
No, Berry, no, no. Acha kulia. Acha kulia Berry. Huwezi acha kwenda kumtembelea mama. Unadhani Berry, hata ukiwa msafi haibadilishi ukweli wa mambo. Ukumbuke Berry, siku hazisimami kwa ajili yako. Amka, vaa nguo, uende ukamtembelee mama. Acha kulia, utalia mpaka lini? Berry, haya ndo maisha yetu tuliochagua Berry. Basi, basi, basi Berry, basi.
Uliondoka kwenda kanisani, ulichelewa kwa sababu ya ulikuwa unaniandalia kifungua kinywa, lakini sasa umewahi kurudi. Ije kuwa umeharakisha kwa sababu tu ya kuja kunipa dawa, Rose.
Hapana baba.
Oh la, Jessica! Oh my God.
Karibu mwanangu. I miss you guys. Karibu mwanangu.
Wow.
Nimefurahi kukuona. I miss you guys.
Come on, come on, baby.
Dad, I'm back.
Wow, wow. Hmm?
Wewe si umesema unaingia kesho na ndege saa 10.
Huh?
Leo umefika hapa kivipi?
Huh?
I want to make it a surprise.
Mm-hmm. And we are really surprised, huh?
Umefika wakati mzuri wa chakula.
Let's go eat. Let's go eat.
Twende tukale. Twende tukale.
Hey, Dina. Mambo. Upo? Asante.
Wow.
Kuna wakati nilisota, mengi nikakosa, nikakata tamaa, siwezi kusonga. Nilipita kwenye shida, kusalitiwa na nilowapenda, nikapiga moyo konde, nikasema ni wewe, ni wewe, ni wewe.
Mama, mama, nilijaribu kufuata usia wako, nilijaribu mama, lakini nikaumizwa. Mama, hakuna kazi mimi ambayo niliipata au ambayo nilikuwa naomba bila kuombwa rushwa ya ngono. Mama, hata kula, hata kula mama, nilikuwa nanyanyapaliwa. Najua maisha haya mama haikuwa ndoto yako. Najua mama, najua mama, ulinisini sali. Nilisali mama, nilisali sana mama, kwa elimu yangu ndogo na umri wangu mdogo nilishindwa kuvumilia. Mama, mama nisamehe, mama nisamehe kwa kufanya ukahaba.
Sikuwa na njia nyingine, hiyo ndio njia pekee ambayo ilikuwa inanipatia kula, kuishi maisha mazuri kama wengine. Na siwezi tena kubadilisha maisha yangu mama, siwezi. Maana watu wote wananijua hivyo, dunia nzima inanifahamu hivyo mama. Maisha yangu yamekuwa na sura mbaya, amepakwa rangi mbaya mama. Lakini nataka tu niseme, sijasahau, mimi sijasahau mama. Nitalipiza mama, mama, nitalipiza kisasi mama, mama, nitalipiza mama, nitalipiza mimi. Niachie.
Ah, kinatosha hicho.
Karibu baba.
Yo, asante sana mwanangu, asante mno. Aha. Vipi wewe?
Bado bado kidogo, nitakula baadaye.
Bismillah. Bila wewe mwanangu, sijui ningekuwa na hali gani.
Usijali baba. Muda sio mrefu utarudi kuwa sawa na utarudi kazini.
Wewe na toka jana upo nyumbani, ulikuwa wapi?
Binti yako kipenzi si yupo? Unakula na kunywa dawa kwa wakati. Mimi wa kazi gani? Acha kuniuliza maswali kiupuzi puzi wewe. Wewe uogopi?
Wewe mtoto Liam, mara ngapi nimekuambia kwamba usinywe pombe hapa na wala kuvuta sigara hapa nyumbani kwangu eh? Mara ngapi? Sitaki ujinga, sitaki ujinga nyumbani kwangu. Kama unajiona umekuwa, basi ondoka hapa ukajenge mji wako. Hapa utaishi kwa kufuata amri zangu na amri takatifu za Mungu. Eba. Sasa naomba unisikilize kwa makini. Jumapili ijayo kama hautakuja kanisani, jua kwamba ni siku yako ya mwisho kuishi ndani ya nyumba yangu.
Samani, sikudhamiria kabisa kukusumbua.
Wewe jitazame kwanza. Unaonekana we ni mtu mstaarabu sana, lakini kumbe ni wahovyo kabisa.
Ni bahati mbaya dada yangu.
Bahati mbaya, bahati mbaya kukaa kusikiliza maongezi ya mtu ya faragha. Kwani usingeondoka?
Mama zetu wamelala karibu, hiyo ndio sababu. Alafu isitoshe nilikuwa tayari nimeshafika, na maneno yako kusema ukweli yameniingia sana, yamenigusa kiasi ambacho nimeiona kabisa miguu yangu inafunga, inashindwa kabisa kupiga hatua mbali na wewe. Samani, samani.
Nipishe.
Najiuliza, sipati sababu, kwa nini kila siku yanakuwa kwangu?
Simon, acha brother. Hupaswi kabisa kumsogelea yule msichana. Paparazi wakitukuta umekwisha. Serious.
Kwani yule msichana nani?
Watu wote wa mitandaoni na udaku Tanzania nzima wanamjua mrembo Bell. Kasoro nyinyi tu watu wa dini ndio hamumjui.
Bell?
Yeah, anaitwa Bell. Ni mrembo maarufu sana kupitia mitandao ya kijamii kwa picha zake za utupu na urembo wake kwenye video za mziki. Pia ni kahaba mashuhuri. Mara nyingi sana huweka dau lake Instagram kwa mwanaume yoyote anayemtaka. Usigande mzee. Vipi bro?
Uturuki imekupenda mwanangu. Utadhani uko mbali na nyumbani mwanangu.
Ni kweli imenipenda mama, lakini pia na masomo nayo yamenikamua kweli kweli.
Kawaida.
And sometimes I just look myself nasema hivi ni mimi kweli nimemaliza? Yaani naona nimemaliza afu bado nipo Jibonge.
Hongera. Hongera sana. Umenenepa sana. Umenenepa sana.
Congratulations, my sweetie.
Thank you, Dad. Thank you, Mom.
Yeah, now umerudi nyumbani. Ni wakati wa kuchukua nafasi yako hospitali sasa.
Dad, ni mapema lakini.
Kwa nini mapema? Sweetie, nilikupeleka Uturuki sio kusomea udaktari tu, Bali kuongoza hospitali ya familia. Wewe ni daktari bingwa na hakuna mtu mwingine kama wewe pale. Tumeshaongelea hilo.
Yes, of course I know. But nilihitaji mimi niingie kwanza hospitali Dad kama daktari wa kawaida kabisa. Then nisome mazingira, niangalie na vitu vingine. Alafu baada ya hapo nitaenda kwenye nafasi unayoitaka.
No. Jessica, lazima ufanye ninachokisema. Pumzika leo na kesho, kesho kutwa anza kazi. Thank you for food. Yeah.
Awena, haya maisha mpaka lini? Yaani unashindwa kuonea aibu hata watoto. Hata Rosi mtoto wa kike anaona ujinga unaofanya.
Kwa umri alionao atakuwa kaishaona mengi sana juu yangu, kwa hiyo anakomaa akili.
Haya, unatoka wapi?
Saidi, nikukumbusha mara ngapi kuhusu madeni niliyokuwa nayo eh? Vikoba kwa mangi, kausha damu. Kwa hiyo ulitaka nikae tu ndani, nikae ndani kama utumbo? Nimetoka kutafuta pesa.
Kama mume na baba wa hii familia, hakuna ambacho sijafanya ili kuwapatia maisha bora. Nimekupa biashara. Biashara zote zimeharibika mikononi mwako. Fedha umetumia vibaya. Leo hii unanilaumu mimi kwa kushindwa kulipa madeni. Hata Usele kuwa kibaka ni mikono yako.
Mimi ni mke na Sele ni mtoto wako. Wewe kama baba ni jukumu lako kupambana kwa ajili ya familia yako bila kujali chochote. Kwanza nikukumbushe kitu. Sele ni damu yako na sio damu yangu mimi. Kwa hiyo jukumu la Sele ni la kwako wewe. Mimi nakushangaa, naona uko bize na Rozi. Unapoteza muda kwa mtoto asiokuhusu. Si damu wala maji. Wewe uogopi? Hem, nipishe huko. Chef.
Rose, kwa nini uko hivyo?
Sele, hujui kama baba anaumwa? Yaani badala tukae humu ndani tusaidiane kumuuguza baba, wewe uko busy unakimbizana kimbizana tu na kuiba. Unataka kumuua mapema, si ndio?
Sina njia nyingine Rose ya kutafuta pesa zaidi wewe unaoita wizi.
Njia ilikuwepo na ipo. Wewe si ndio mama mmeharibu biashara? Sele, wizi sio njia sahihi. Leo umepona, kesho mdogo wangu tutakuzika.
Sikia, mambo kufa kufa nishakukataza. Afu nakuita mimi mdogo wako sitaki. Basi. Nipe shingo nikubariki madini.
Uko sawa Beri?
Acha tu. Nimekutana na Simon Moses.
Huyu msanii wa gospel?
Huyo huyo Simon Moses.
Hey. Kwa ninavyokujua shoga yangu, we ni shabiki kindakindaki wa nyimbo zake za Injili, japo uende kanisani. Nini kimetokea kati yenu we na Simon mpaka umekuwa hivyo? Beri, usiniambie umelala naye. No. Beri wangu, nini stress mama, maisha yenyewe mafupi eh? Maisha yenyewe mafupi shoga yangu. Hebu chukua glasi ya wine hapo ukozeko. Alafu kitu kingine Beri, unajua wewe unapenda sana kukuza mambo. Hivi unahisi ni athari gani wewe unaipata Simon akijua habari zako?
Mina. Nimeongea kila kitu cha maisha yangu, historia yangu ya maisha yote anaijua yule Simon. Yote anaijua. Ile ilikuwa ni faragha. Yale ilikuwa ni mambo yangu. Kwa nini asingeondoka? Kwa yule Simon Yaani ametoka huko alikotoka, ameenda makaburini kwa ajili ya kudadisi watu na kuanza kusikiliza stori za watu ambazo hazimuhusu. Pumbavu tu.
Haya, kasikiliza, kakusikia. Kwa mimi ninavyomjua Simon, sidhani kama anaweza kufanya hicho kitu. Yaani sidhani kama anaweza wewe kutoa habari zako na kuzipeleka kwenye peji za udaku. Kwanza mkaka wa watu anavyoonekana ni mtu wa Mungu, eh? Kazi yake kuimba na kusali tu na wala sio mtu wa mitandao. Nashangaa unajipa pressure, unajipa wasiwasi. Chukua glasi shoga yangu.
Ingekuwa na ndoto hizi, mimi nisingeweza kufanya chochote mume wangu.
Nakupenda sana. Natamani siku ya leo tutangaze uchumba wa Jessica na Kojak.
Hatua moja moja mume wangu. Hata hivyo Jessica hajui chochote kuhusiana yeye na Kojak.
Naamini leo utazungumza naye. Yeah, let's go.
Machozi tele, macho yana machozi yasiyoisha, akili imeshindwa kufanya kazi, mwili umechoka, umedhoofika. Najiuliza, sipati majibu. Mbona nikiwekeza upendo nalipwa ubaya? Najiuliza, sipati sababu. Kwa nini kila siku yanakuwa kwangu? Kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Oh, kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Oh, kwa nini?
Belinda, unafanya nini? Naomba hizo picha.
Mama ni mbunge namjua, hata kama ni maarufu kuona picha zake za kawaida badala za magazeti na majarida.
Belinda, naomba hizo picha.
Sikupe paka uniambie kwa nini unazo hizi picha, ni babangu. Kama ni babangu, kwa nini yeye ni tajiri sisi ni maskini? Kwa nini yeye ana kazi nzuri na wewe unajiuza?
Belinda, naomba hiyo picha.
Sikupe paka uniambie kwa nini unazo hizi picha, ni babangu.
Mwanangu, zile picha ulizoziona asubuhi, yule mwanaume nilikuwa nikifanya usafi kwenye ofisi yake. Alikuwa kila akiniona anajawa na tabasamu na kuniambia nayapa nuru maisha yake. Niliamini hivyo kwa kuwa watu wengi walisema kwamba kabla sijaanza kazi alikuwa ni mtu mkorofi sana, alafu mwenye hasira nyingi. Kila siku asubuhi alikuwa ananiambia ananipenda sana, na mimi niliogopa sana kwa kuwa alikuwa ni mume wa mtu, lakini aliniaminishia kunipa furaha, maisha mazuri na amani pia. Hivyo moyo wangu ukampenda pia.
Kunywa hizo dawa.
Ni za nini?
Siwezi kusonga.